Bismillahi rahmani rahim. Ni kwamba wanawake ni watu wenye heshima kubwa katika Uislamu. Yaani mwanamke ni mtu mwenye heshima kubwa katika Uislamu. Tukimchukulia mwanamke mmoja tu mtukufu, Bibi Khadija bintu Khuwailid, huyu mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo ambaye amemliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume. Maana huyu aliolewa na Mtume, Mtume akiwa na miaka 25. Bwana Mtume ana miaka 25, Mama Khadija ana miaka 40. Kwa hiyo kamzidi miaka 15, na mwanamke akikuzidi miaka 15 na kuzaa, Sheikh.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana ni mwanamke mkubwa, mtu mzima. Mama ana miaka 40, bwana Mtume ana miaka 25. Huyu mwanamke ndiye aliyemliwaza Mtume mpaka anapoa nafsi yake wakati analetewa utume. Kulikuwa na changamoto hapo katikati, mitihani mbalimbali, lakini huyu alimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapoa, akatulia. Kwa hiyo wanawake Mwenyezi Mungu kawaleta ni utulivu kwetu sisi. Anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia Mwenyezi Mungu baina yenu upendo na huruma. Tunatakiwa tupendane nao wanawake, wake zetu yani, pamoja na kuhurumiana nao. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa kupendwa na kuhurumiwa, kama ambavyo yeye pia anatakiwa ampende mumewe na amhurumie. Tupendane na tuhurumiane. Sasa leo imekuwa wanawake wanafanywa kama vitu, sio watu. Haya ni makosa makubwa, na sisi tutaadabishwa na Mwenyezi Mungu kama hatutobadilika juu ya hili. Mwanamke ni mtu mheshimiwa katika Uislamu. Zamani wakati wa ujahili, kabla ya Uislamu, mwanamke alikuwa anaonekana kituko tu katika jamii. Hata mtu akipata mtoto wa kike anasikitika kwelikweli. Wengine waliwahi kuwaua watoto wao. Lakini Uislamu ulikuja kumpa heshima mwanamke kama inayostahiki na yuko na nafasi yake vile vile. Kwa hiyo kwanza tufanye heshima kwa wanawake, tujue kwamba hao ni mama zetu. Yani wanawake ndio mama zetu, ndio shangazi zetu, ndio wakwe zetu, ndio mabinti zetu. Lakini zaidi tulizingatie kuwa hawa ndio mama zetu ambao sisi tulikaa matumboni mwao miezi 9 na wengine wamekaa zaidi ya miezi 9. Ni mtu wa kuheshimika kabisa.
Unamzungumzia.